Nimestaajabu mengi ndani ya Mafia, uoto wake, mandhari na fukwe zilizo safi na za kuvutia. Lakini linalonifikirisha zaidi ni namna ambavyo kila kona Mafia kumejaa minazi. Ni kilimo kikubwa na cha kutegemewa na wakazi wa Mafia.
Kwa sababu Mafia, kilimo cha nazi ndio uchumi wa wananchi. Nazi na bahari, kama unavyoiona Mafia, kila ukienda Mafia mzima imejaa minazi.
Kilimo hiki cha nazi kina historia ndefu kama ilivyo ukongwe wa kisiwa hiki. Minazi ililetwa rasmi ndani ya Mafia wakati wa utawala wa Waarabu kutoka Oman, ambao walikishika kisiwa hiki na kukiendeleza kutoka karne ya 15.
Katika nchi nyingi duniani, sio nchi nyingi ambazo zinayo, nchi nyingi duniani hamna mnazi. Na wilaya ya Mafia ina maana mnazi ukishaupanda wewe kazi yako kila miezi miwili unaangalia juu, zimo unaangusha,
Kilimo cha minazi kiliongezeka zaidi kuanzia mwaka 1890 Mafia ilipokuwa chini ya wakoloni wa Kijerumani. Waliona zao hili kuwa muhimu zaidi katika kukusanya kodi kutoka kwa wenyeji wa Mafia.
sababu kila mmoja ana eneo lake na ana minazi yake. Kwa mfano mimi hapa niko kwangu, lakini ukiangalia shamba limekwenda mpaka kule kote, kote la kwangu limekwenda dakika karibu 20 na limekwenda huko. Lakini hapo nimemweka mwanangu, pale nimemweka mwanangu, kule nimemweka mwanangu. Lakini sio kama watu hawataki, watu wengi wanataka kuja kukata vipanda kujenga hapo. Na wazuia. Kwa sababu ya nini? Najua huu ndio chimbuko la watu wa Mafia.
Kwa mwezi, Mafia inazalisha nazi takriban milioni 2.
Kwa hiyo kuna msimu ule wa kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wakati wa jua kali ule, nazi zinakuwa chache juu kwa sababu ya ukame, inakuwa kipindi cha jua kali sana. Kwa hiyo kile ndio unaweza ukacheza katika milioni 1.5, lakini kama wakati wa mwezi wa 3, wa 4, wa 5 mpaka wa 6, wakati wa masika mvua nyingi ile, pale tunafika mpaka milioni 2 kwa mwezi, mpaka milioni 2 na something kwa mwezi kwa wilaya nzima. Kwa hiyo ni pato moja kubwa sana kwa wilaya ya Mafia.
Mohamed Shehan ni mmoja wa mkwezi hapa wa Mafia. Kipato cha kawaida anachokipata kwa siku katika kazi yake hii ya ukwezi ni shilingi 20,000.
Na kwa siku na huwa unafanya unaangua kama nazi ngapi kwa siku?
Kwa siku kwa nazi idadi siwezi jua, maana labda ukaniambia kwa minazi.
Na kwamba minazi mingapi kwa siku?
Kwa siku naweza kwenda hata minazi 20.
Na kwa kama kipato cha kuangua labda ni kama shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku naweza kupata hata shilingi 20,000, 30,000.
Kutokana na kuongezeka kwa uhitaji wa nazi hasa baada ya kupungua uzalishaji wa maeneo kama Zanzibar na Tanga, wakazi wa hapa wanajipanga kujiimarisha zaidi.
Hapa Mafia sisi kama halmashauri tunataka tufanye ghala hapa la nazi, yani soko la nazi liwe hapa hapa wilayani, wateja watoke huko waje kuchukua huku, waje kununua huku. Na tunajua nazi zetu sisi zinaenda Zanzibar, zinaenda Commoro. Kwa hiyo tukifanya soko kama hapa, kwanza halmashauri tutaingiza mapato vizuri, na pia na wananchi wetu tutakuwa tumewarahisishia zile gharama na vile kuhangaika kupeleka mzigo Dar.
Watu wa Mafia wanatambua hatari inayoikabili zao hili hasa baada ya kuona changamoto zinazoendelea katika maeneo mengi zikitokana na mabadiliko ya tabia nchi na uwekezaji.
Sasa hivi nazi Mafia anakuja mtu hapa ananunua 900 mpaka 1000 moja. Kwa hiyo kama napata nazi 1000 ujue na milioni 1 nyumbani kwangu kila baada ya miezi miwili. Mwanzo nazi ilikuwa inatoka Zanzibar inakuja Kariakoo. Nazi ya Zanzibar inakuwa bei ya chini kwa sababu kwanza gharama zao pale hafifu. Huku nazi inakuwa ghali, lakini haitoki nazi ya Mafia mpaka isha Zanzibar, kwa sababu Zanzibar nazi ilikuwa inatoka nyingi sana. Ni sawa sawa na Tanga ilikuwa, lakini kote kumefeli sasa hivi bado Mafia. Lakini tayari Mafia nayo nazi ishaanza kupungua. Hilo ni kuelekeze wazi, kwa sababu hata mapato yetu ya halmashauri mapato yameshapungua sana ya nazi.